Shilingi milioni 91 ziliokolewa zilikuwa ni za chama cha msingi Ilangu AMCOS kilichopo katika wilaya ya Tanganyika. TAKUKURU wilaya ya Tanganyika ilipokea taarifa za malalamiko kuhusu ubadhilifu wa mbolea aina ya NPK katika chama cha msingi cha Ilangu AMCOS kinachoshirikiana na LATCU, Lake Tanganyika Cooperative Union. Kati ya mifuko 9500 ya mbolea iliyopaswa kupokelewa ni mifuko 8879 pekee iliyowasilishwa, huku mifuko 621 yenye thamani ya T-shillings 91 milioni ikikosekana kutokana na njama kati ya viongozi wa Ilangu AMCOS kwa kushirikiana na mtumishi asiye mwaminifu wa LATCU. Pia ilibaini kampuni ya Ngesako Agro Service Limited ndio walilipwa fedha hiyo na kuwataka kurejesha kwa wahusika. Sasa baada ya TAKUKURU kufuatilia, mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 Ngesako Agro Service Limited walirejesha shilingi 59 milioni 150, na tarehe 12 mwezi wa 12 mwenyekiti wa Ilangu AMCOS alirudisha kiasi cha T-shillings 31 milioni 850 kwa TAKUKURU wilaya ya Tanganyika, zikiwa ni mali ya Ilangu AMCOS, na kufanya jumla ya fedha zote zilizorudishwa kufikia milioni 91. TAKUKURU inaendelea na uchunguzi wa fedha hizo ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa manufaa ya watu binafsi. Lakini tuna programu ya uzuiaji rushwa, dawati letu la uzuiaji rushwa katika ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. TAKUKURU wilaya Mlele ilifanikiwa kuokoa shilingi milioni 7,800,000 za serikali mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mpaka tarehe 2 mwezi wa 12. Fedha hizo zilipatikana kupitia doria ya Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Mpimbwe, inaitwa WMA Mpimbwe. Na katika doria hiyo ng'ombe wapatao 129 wakiwa na wafugaji watano walikamatwa ndani ya hifadhi na kutozwa faini shilingi milioni 11,200,000 ambazo hazikuingizwa kwenye akaunti ya WMA Mpimbwe. Sasa TAKUKURU baada ya kufanya ufuatiliaji ilihakikisha kuwa fedha T-shillings milioni 7,800,000 imeingizwa kwenye akaunti ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe.